Leo tunaanzia kwenye hii nyumba hapa. Tunamuona mtoto kike akitoka ndani na kwenda kuchukua barua iliyokuwa chini haijulikani imeletwa na nani. Mme wangu, ni miaka 9 sasa imepita tangu tutengane kwa ujinga wangu. Nimekuandikia barua nyingi sana na kila siku nilikuwa natamani walau nipate majibu kutoka kwako. Kisha mtoto akaingia zake ndani. Picha inaitwa Letter to my Husband, yani barua kwa mme wangu. Karibu tulitazame tambala hili mtu wangu kwa pamoja. Mimi naitwa Rio. Samahani kwa usumbufu. Ninamtafuta Nesi Amara Donald. Ni mrembo, anavutia, mrefu, mwembamba kiasi, sijui umemuona hivi? Hapana, sijamuona. Huo ulikuwa ni utani wa watu wawili ambao wanapendana kinoma. Huyu mchizi hapa anaitwa Sylvain, ni daktari, na huyu bibi hapa anaitwa Mara, huyu ni nesi, na wote wanafanya kazi sehemu moja hivi. Mchizi alimsubiri mchumba apate chai kidogo, kisha akampa busu la upendo na wakasepa wote kwenda ofisini. Dr. Sylvain na Mara wamefika ofisini. Hawa ni ndege wanaopendana kinoma. Kila mtu alikuwa anavutiwa sana na mapenzi yao. Wakaagana, mchizi akasepa akamwacha bibie pale. Huyu anaitwa Nesi Nonso. Wakati Amara anataka kusepa, Nonso akaanza kujimbisha ndege wanaopendana sijui nini na nini. Ikabidi Amara amuulizie Dija na Ronke, lakini akaambiwa Ronke hayupo zamu, lakini Dija yupo na Mrs. Bella ambaye alijifungua asubuhi ya leo. Unajua Amara, navutiwa sana na wewe. Kwa nini? Kwa sababu umeolewa na daktari kijana na mnapendana kinoma. Sidhani kama kuna mtu avutiwi na penzi lenu. Kama mimi ndio ningekuwa nimeolewa na Dr. Sylvain, basi nisingekubali aende mbali na mboni zangu. Una maana gani? Nonso akamwambia kuwa hii Abuja ina wanawake wengi sana, nisingekubali kabisa wamsogelee mme wangu. Hata hivyo mwanaume wako anakupenda sana. Kama angekuwa mwingine basi angekuwa shampenda mwanamke mmoja kati ya wanaokuja kila siku kupewa matibabu hapa, lakini yeye amekuchagua wewe tu, una bahati kinoma. Maneno yalipozidi ikabidi aende kubadili nguo. Dr. Sylvain leo ana mgeni ofisini kwake. Huyu anaitwa Mrs. Ibrahim, amekuja kulalamika kuwa mme wake haamini kabisa kwenye njia ya IVF plan. Mchizi akamshauri kuwa IVF plan ni nzuri na inafanya kazi. Mme wangu aliniambia kuwa anawajua watu wengi sana ambao waliwahi kufanya hizo mambo lakini walishindwa. Anasema ni upotevu wa pesa tu, kwani ina gharama sana. Mchizi akamwambia Mrs. Ibrahim kuwa kuna watu pia ambao tumewaona wamepata watoto kupitia IVF. Akamshauri awe na imani tu, inawezekana. Kisha akaomba kama itawezekana basi aonane na Mr. Ibrahim ili aongee naye. Wakati mazungumzo yanaendelea, Nesi Amara akaingia na kumpa taarifa kuwa Mrs. Fola anamsubiri. Kisha mchizi akamwambia tu, mwambie anakuja muda si mrefu. Uso wa Amara ulikuwa umejawa na wivu kinoma. Sylvain akiwa mezani, mke wake alikuwa busy anazungumzia swala la Mrs. Ibrahim. Naamini bado hawajakamilisha IVF plan, sio? Yeah, mume wake amekuwa na mashaka sana. Naelewa hilo. Bibi akatoa mfano mmoja hivi kuwa kuna mtu aliwahi kufanya IVF plan lakini ilidunda. Dokta akamwambia kuwa lakini bora walijaribu. Hata hivyo IVF inaendana na miaka, lakini kama mume wake hataki asifanye basi, anapaswa kuheshimu mawazo yake. Kifupi bibie hataki kabisa Mrs. Ibrahim awe anakuja mara kwa mara ofisini kwa mchizi, akihofia pengine anaweza kuibiwa mme hapa. Huyu mchizi hapa anaitwa Dr. Rotimi, yupo anafanya upasuaji kwa mgonjwa, anashirikiana kwa karibu sana na huyu bibie hapa anayeitwa Lola. Baada ya upasuaji, Lola amekuja na Sylvain ofisini kwake, wakawa wanazungumzia tu kile ambacho kilitokea wakati wa upasuaji. Halikuwa jambo rahisi. Ya kweli, wewe na Dr. Rotimi mmemsaidia sana mama na mtoto. Huwa sitamani kumpoteza mgonjwa wangu yeyote yule theater. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya Dr. Rotimi. Mchizi akaendelea kumwagia sifa Lola. Ghafla Mara akaingia na kuwakuta wamesimama kama kawaida ya bibie. Sasa hivi wivu umemjaa kinoma, anataka kuonyesha mapenzi wazi wazi, lakini mchizi akamgomea kuwa hawezi kufanya hivi mbele za watu. Bibie amemletea chakula mchizi, Lola akajichenga na kuwaacha wapendanao hapa. Leo mchizi anafanya zake usafi ndani, bibie akaingia jikoni, lakini akaonekana kama hayupo sawa hivi. Ghafla ikaingia message kwenye simu ya mchizi, ikabidi bibie amuite aje kuitazama. Akaingiza namba za siri, binti alikuwa anamtazama tu, kisha akazinakili kichwani zile namba. Ile mchizi anataka kusepa, ikabidi bibie amuulize kwanza, kwa nini wewe na Dr. Lola muda wote mnaongea ofisini? Labda kwa sababu anafurahia kampani yangu. Anafurahia kampani yako eh? Sawa baby, umepatwa na wivu eh? Mimi niwe na wivu tena kwa mtu ambaye namzidi? Mchizi akampa sifa za kutosha bibie. Mchizi kabidi amuulize bibie, kwa nini uko hivyo? Najihisi kama kuumwa hivi. Basi nikupeleke hospitali. Natumaini kiwango chako cha sukari kitakuwa kimepanda tena, maana unatumia sana vitu vya sukari. Kumbato likafuata mtu wangu. Kisha mchizi akajichenga kuendelea na kazi yake ya usafi. Bibie usiku akiwa amelala, yeye usingizi upande kabisa, ana wivu kinoma na mume wake. Ikabidi amke ili achukue simu ya mchizi kwa sababu password zake anazijua. Ile ametazama hakuona message yoyote ile, akawa anajiuliza kwa nini WhatsApp hakuna namba ya Lola, au wanachati kisha wanafuta. Inakuwaje kwa Sylvain hakuna message za wanawake? Ina maana huyu mwanaume ni mzima kweli? Mwanaume kama wewe unakosa wanawake kweli wanaokutaka, au tatizo ni mimi? Kumekucha asubuhi kama kawaida, mchizi amejiandaa kusepa kazini, lakini bibie akawa bado Amelala. Bibi akamwambia hayupo sawa, anajisikia vibaya. Itakuwa unauma malaria wewe. Hapana, siku zangu sizielewi elewi tu, pengine ndiyo tatizo. Basi twende hospitali ukapime. Unadhani nina mimba? Hapana. Kisha mchizi akampeleka hospitali bibie. Mchizi na bibie wamerejea nyumbani wakiwa na furaha kinoma. Nina furaha kwa sababu mke wangu na mimba. Hapana, sisi wote tuna mimba. Mchizi akamshukuru sana bibie kwa kuwa karibu naye, kwa kumtia moyo na kila kitu. Kisha akamuomba kapumzike bibie. Leo wamefika ofisini kama kawaida. Mapenzi yao hayafichiki, unaambiwa. Kila mtu alikuwa anavutiwa sana na namna ambavyo wanaishi hawa. Walipoachana tu manesi wakaanza kupiga umbea. Huyu anaitwa Nesi Nonso. Ehe, hebu naomba uniambie. Naona Dr. Sylvin sasa hivi anafurahi kinoma. Chanzo cha furaha ni nini? Huyu anaitwa Nesi Ronke. Anasema kuwa kama mwanaume ana mwanamke mzuri, jambo kama hilo huwa haliepukiki. Lakini upande wa Dija mambo si mambo. Una tatizo lolote na Amara? Inaonekana kama humpendi vile. Kwa hiyo unaniwekea maneno kwenye mdomo wangu, sio? Umesikia naongea lolote? Hata hivyo haujawahi kuonekana mwema kwa Amara. Ronke, naomba uniache tafadhali, sihitaji ugomvi na mtu. Kisha kasepa. Lazima kuna kitu, lazima nikijue. Mpelelezi. Kisha Nonso akasepa. Amara anapiga story na mtu kwenye simu, anamwambia hivi karibuni anaenda kuwa mama. Mme wangu ana furaha kinoma na imani ataenda kuwa baba bora sasa. Ghafla Dija akaingia na kumwagiza Amara akamtazame mgonjwa ambaye yupo wodi namba 4. Sasa ila anataka kwenda, akasikia mme wake anacheka na Dr. Lola, ikabidi aende kutazama kidogo. Wivu umemjaa kinoma bibie, ila anakaribia mlangoni tu mme wake akiwa ameongozana na Lola wakakutana naye. Ikabidi Lola muulize, Nesi Amara, kila kitu kipo sawa? Ya, naenda kumtazama mgonjwa yupo wodi namba 4. Hata hivyo hii sio wodi namba 4. Ghafla Rotimi akaingia na kumuita Dr. Lola. Bibie wivu umemjaa kinoma, kisha akasepa kwa hasira. Dija akiwa kwenye mizunguko yake akamkuta Mara amelala, ikabidi amshtue na kumwelekeza kuwa anapaswa kwenda kumtazama mgonjwa wodi namba 9. Kinyonge sana bibie akaamka, ila anatoka tu kizunguzungu kikamkumba, ila anataka kudondoka, mchizi akamdaka bibie. Unahitaji kupumzika, kama vipi nitamuomba Nesi Ronke akushikie zamu yako, ukiwa sawa utamshikia zamu yake. Mchizi akampeleka bibie kwenda kupumzika. Yote hayo Dija alikuwa anayaona na wivu ulikuwa umemkumba kinoma. Mchizi akarudi kwa Dija, kwa nini unaongea na Nesi Amara kama hivyo? Kwa sababu nilimkuta amelala kwenye zamu yake, lakini sioni mgonjwa hapa. Kwa nini usimwache pumzike? Unajua hiyo sio sawa, wewe ni mkunga, unajua kabisa mjamzito anahitaji kupumzika. Dija akajitetea kuwa hakujua kama ni mjamzito bibie, kisha msela akajichenga. Mchizi anarejea nyumbani akiwa kwenye gari na bibie. Siwezi kukubali mtu yeyote amvunjie heshima mke wangu, tena akiwa mjamzito. Bibie akamwambia mchizi pengine hawakujua, hata hivyo hatuwezi kuficha ujauzito milele. Mchizi akamwambia bibie kuwa kama vipi achukue likizo ya uzazi, lakini bibie akagoma, ni mapema sana. Leo Nesi Nonso amepata taarifa kutoka kwenye mitandao kuwa kuna daktari amelala na mgonjwa wake. Wakati wanaendelea na story, Amara akawa amepita na kuanza kuzisikiliza hizo story. Wakati wote huo Dija ndiye alionekana kuongea kwa uchungu sana. Ni kawaida ya wanaume, yaani haijalishi ni mzuri kiasi gani, lakini ni wa kuogopwa sana hao. Kila mwanaume lazima awe msaliti. Hapa sasa naongea kupitia uzoefu, jambo ambalo lilimfanya Amara arudi kwenda kusikiliza kwa karibu. Ikabidi aulize, mna uhakika wanaume wote ni wasaliti? Nonso akamwambia sio wanaume wote ni wasaliti, hebu mtazame mme wako, ni mtu mmoja poa sana. Dija akaangua kicheko ambacho kilimshtua kidogo Amara. Una kitu cha kusema Dija? Sina cha kusema, lakini usimwamini sana mwanaume. Hawa wanaume hawaeleweki wanataka nini. Lakini nikwambie tu, ukiamka asubuhi muogope sana mwanaume, kabla ya kulala muogope tena mwanaume. Kwenye masaa yako 24 tumia masaa 23 na nusu kumwogopa mwanaume. Hiyo nusu kiogope kiumbe ambacho hakimuogopi mwanaume. Dija akaendelea kusisitiza kuwa wanaume ni wasaliti sana, kisha kila mmoja akajichenga. Mchizi akiwa nyumbani anafanya zake kazi, bibi akamwambia kuwa hivi umeona video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha daktari amelala na mgonjwa? Ndiyo, nimeiona. Ni ujinga tu. Ni ujinga ndiyo unachoweza kusema hicho? Bibie hakuridhishwa na majibu ya mwana, lakini mchizi akamwambia kuwa kwenye maisha kila kitu kinawezekana, neno ambalo lilimwazisha sana bibie. Kwa hiyo unafanya hivyo hospitali? Hilo ni swali la kuniuliza kweli? Yaani nakwambia kuhusu video ya daktari aliyelala na mgonjwa, wewe unachukulia poa tu, au na wewe unafanya hivyo na unalala na wagonjwa wako, sio? Mchizi akaona bibie kama anamchanganya tu, akasepa na kumwacha sebleni. Kifupi bibie ana kisirani huyu. Sasa leo Amara anapiga hadithi na rafiki yake kwenye simu, anamweleza kuhusu ile video ya daktari ambaye alilala na mgonjwa. Rafiki yake akamwambia kinachonifikirisha zaidi ni namna alivyoipokea mke wake. Story zikapigwa za hapa na pale. Unajua mme wangu anakutana na wagonjwa wengi sana kila siku, kuna muda nahisi pengine na yeye anafanya hivyo ujue. Amara, hebu mtoe mmeo kwenye hili tafadhali, kwani yeye sio mwanaume, ana mipira miwili na sausage katikati ya miguu yake. Rafiki yake alimshauri sana, lakini bibie bado imani kwa mume wake ni ndogo kinoma. Mwisho akamwambia Wanaume hawaaminiki hivyo, yeye atakuwa anamwangalia muda wote mwanaume wake. Leo Dija anamuuliza Ronke kama amemuona mwanamke mmoja hivi mzuri, mrembo na ana shepu na amevaa kinguo kifupi hivi ambaye ameingia ofisini kwa Sylvin, lakini Ronke akamwambia hajamuona. Muda wote huo Amara alikuwa anawasikiliza tu. Kwa wivu mkubwa Amara kasepa hadi ofisini kwa Dr. Sylvin na akamkuta bidada akiwa amekaa tu. Sikujua kama una mteja humu. Huyu anaitwa Zainab. Wakasalimiana, mwisho bibie akamuuliza mchizi kama atapata chakula muda huu, lakini mwana akamwambia kuwa hadi amalizane na Mrs. Zainab. Kwa wivu mkubwa bibie akasepa, samahani kwa hilo, huyo ni mke wangu. Ah, nilijua. Kisha wakaendelea na story. Jioni ya leo wapo mezani wanapata msosi kidogo. Haukuwahi kumtaja Zainab kabla. Mchizi akamwambia kuwa yule ni mteja wangu mpya, kwa hiyo tumejuana leo tu, haionyeshi hata kama mmefahamiana leo, maana mlikuwa mnacheka kinoma kisha mnataniana kama mmefahamiana kitambo hivi. Mchizi akaeleza namna ambavyo Mrs. Zainab alifika pale. Bibie ikabidi aulize nini alikuwa anataka. Alikuja kwa ajili ya IVF plan, anahitaji kupata mtoto kabla ya umri wa miaka 30. Inawezekana vipi hili? Mchizi akamwambia kuwa yule hana mme, kwa hiyo amekuja hospitali ili tumsaidie apate mtoto. Kwa hiyo alikwambia yote haya kwa ule muda mchache tu. Kwa hiyo mlitoka kwenye mazungumzo ya kazi mkahamia kwenye mazungumzo binafsi, sio? Mchizi akaona anapoelekea bibie sio kuzuri. Mwisho hata chakula hakikupanda kabisa kwa mchizi, akasepa. Leo mchizi akiwa anafuata bahasha fulani hivi kwenye gari lake sasa, ila narudi akamuona Dr. Lola akiwa kwenye mawazo mazito, ikabidi amfuate ili ajue tatizo ni nini. Kuna mengi yanaendelea nyumbani yananiendesha sana kiakili na kifedha pia, ndio maana sipo sawa. Mchizi akamwomba bibie wakazungumze ofisini, kisha akamkumbatia kidogo. Ile wanatoka tu, kumbe Amara alikuwa amejiegesha sehemu anawachora tu. Hicho ni nini? Kwa nini ulikuwa unamkumbatia Lola kama hivyo? Mchizi ikabidi amweleze nini anakipitia Dr. Lola. Kwa nini unajiweka kwenye daraja ambalo mtu analazimika kutokukuheshimu? Shida nini? Au unalala naye? Mchizi akaona mambo yasiyo mengi akajichenga zake. Dr. Sylvin akiwa ofisini, ghafla Dr. Lola akaingia. Mara hii Dr. Lola amekuja kumshukuru Dr. Sylvin kwa kumsaidia kupatikana kwa pesa ya matibabu ya mama yake. Wakati ukiendelea na mazungumzo, Amara akawa nje anasikiliza. Lola akaendelea kumshukuru mchizi na kumweleza changamoto ambazo anazipitia nyumbani kwao, hadi kuna wakati anatamani kukata tamaa kabisa. Dr. Lola, wewe ni mwanamke imara sana. Ile mchizi anamshika mkono tu Lola, ghafla Amara akaingia, ikabidi waachane chap. Baby, kwani uko busy? Unahitaji kuongea na mimi kitu? Ndiyo, kuna kitu muhimu sana nahitaji kuongea na wewe, lakini namuona Dr. Lola hapa ana matatizo. Lola ikabidi aage tu akasepa. Sasa Amara hakuwa na kitu cha kuongea na mmewe zaidi ya wivu tu, akafyonya kinoma mtu wangu naambiwa, kisha kasepa. Mchizi amerejea nyumbani, wakawa wanafokeana kinoma na bibie. Kuna kitu unanificha, kwa nini umebadili namba ya siri ya simu yako? Sina kitu chochote nachoficha, siwezi tu kukupa password za simu yangu. Bibie akaendelea kumwambia mchizi kuwa kama hakuna unachoficha, naomba simu yako niangalie nani unachati naye. Katikati ya mabishano, bibie akazimia. Amara akapelekwa hospitalini na daktari anayemhudumia ni Dr. Lola. Lola akauliza kwa nesi wake, akapewa maelekezo yote, kisha akaagiza Dr. Sylvin aje pale ndani. Mchizi ikabidi akae na mwanamke wake pale. Asubuhi ya leo mchizi akamwambia bibie kuwa ni wakati wa yeye kuchukua likizo ya uzazi kutokana na hali yake. Bibie akagoma, akadai kuwa atachukua likizo akifikisha walau wiki 30 za ujauzito wake. Lakini kwa nini una hamu ya mimi kuwa likizo? Kwa sababu una ujauzito na ni mke wangu, unahitaji kupumzika. Bibie akagoma kinoma, lakini mchizi akasisitiza kuwa lazima atachukua likizo tu. Kwa nini unanilazimisha? Au nadhani sijui kuwa unataka utumie muda mwingi kuwa na Lola? Mchizi akapagawa kinoma. Kwa hiyo unamuhisi Dr. Lola? Kisha mwana akamwambia lazima utachukua hiyo likizo, mimi siombi, labda uje unilazimishe. Sasa Ronke leo anamhudumia mgonjwa hapa, akamuuliza maswali kidogo, kisha akampa fomu ajaze. Mwisho akamwelekeza akalipia huduma kwa mhasibu na kumwambia kuwa akimaliza basi ataenda kuonana na dokta mkuu. Wakati wote huo Amara alikuwa akisikiliza tu. Alipotoka tu yule mteja, ikabidi Amara amfuate Ronke. Kwa nini umemwelekeza aende kwa dokta mkuu? Kwa nini asiende kwa Dr. Rotimi? Akaambiwa kuwa Dr. Rotimi zamu yake ni usiku, hivyo hayupo sasa hivi. Kwa nini asiende kwa Dr. Lola? Dr. Lola na mgonjwa, na daktari pekee aliyebaki ni Sylvin. Yule mteja alipomaliza kulipia tu ila nasepa, Amara akamuwahi. Samahani, naomba nikuonyeshe ofisi ya daktari. Dr. Sylvin akiwa ofisini, akatokea Amara akiwa ameongozana na mgonjwa. Dr. Sylvin akamkaribisha mteja wake na kuanza kuzungumza naye. Wakati maongezi yanaendelea, muda wote Amara alikuwa amesimama. Alipoona amechoka, ikabidi akakae kwenye kiti, yani ili mradi tu ajue nini ambacho mwanamke anaongea na mume wake. Kuna tatizo? Hapana. Kwa nini umekaa? Uko na mgonjwa, nipo hapa kutoa msaada kama utahitajika. Mchizi akamwambia kuwa huyu yupo hapa kwa ajili ya ushauri tu, sio kuuguzwa. Kama ukihitajika msaada basi nitakuita. Kisha akamtaka Amara aondoke pale. Nesi Amara kasepa kishingo upande vile. Mchizi akaendelea na matibabu.
Sasa akiwa nyumbani ikabidi aongee na mchumba. Kwa kipindi cha hivi karibuni umekosa sana imani na mimi na sipendi unavyochukulia hili jambo. Unaijua hii kazi na kile unachokifanya kipo nje ya taaluma kabisa. Bibi akamwambia mchizi kuwa pengine anaogopa ili asijue siri zake mbaya, lakini mchizi akashangaa kinoma, siri gani sasa? Bibi aliendelea kufoka kuhusu mume wake na mchizi alijaribu sana kumweleza kuwa hawezi hata siku moja kumchiti, lakini bibie hakuwa na hiyo imani kabisa. Mabishano yaliendelea, mwisho bibie akaishia kuzimia tu. Dr. Rotimi ikabidi amweleze mchizi kuwa hii mimba inamwendesha sana mke wake, na mchizi akaunga mkono kuwa ni kweli kuna baadhi ya mimba huwa zipo hivi, watoto huwa wanawaendesha sana mama zao. Mwisho Rotimi akamwambia Sylvin kuwa hivi karibuni atasafiri kwenda Canada ili kuwaona ndugu zake. Sasa unajua wewe ni mtu muhimu sana kwenye upasuaji, sasa unaondoka unaniacha peke yangu hapa. Rotimi akaendelea kusisitiza kuwa ni kwa sababu ya familia yake. Dr. Sylvin na Amara wanarejea nyumbani kutoka hospitali. Wakiwa wanapanda ngazi, mchizi akamwambia bibie kuwa nadhani unatakiwa uitoe hiyo mimba. Bibie aligeuka kwa hasira, unaambiwa unasemaje hivi? Unajua nimebeba mtoto wako? Najua, lakini hii mimba inakuendesha sana. Bibie aligoma kumtoa mwanaye licha ya mchizi kusisitiza kuwa afanye hivyo. Bibie akasema kuwa yeye atapambana kumlea mtoto wake kuliko kumuua kwa upuuzi, kisha akajichenga na kumwacha mchizi amekaa kwenye ngazi haelewi kabisa. Amara amempigia simu rafiki yake na kumweleza kuwa mume wake anamsaliti na amekuwa msiri sana kwenye vitu vyake, lakini rafiki yake akamsisitiza kuwa asio na mawazo ya aina ile. Amara akamgusia rafiki yake kuhusu swala mmewe kumwambia atoe mimba. Sababu ni nini? Eti inanipa mawazo sana. Basi anakujali ukiona hivyo. Kisha simu ikakatwa. Dr. Sylvin yupo anapiga story na Dr. Lola kama kawaida yake. Ghafla anaingia Dija, akapiga chabo kidogo, ila anageuka tu akakutana na Ronke, alikuwa anamtazama, kisha akajichenga kwa aibu. Usiku Sylvin amelala, bibi akaingia moja kwa moja akaelekea kwenye simu ya mchizi, akakuta inaita na aliyepiga ni Dr. Lola. Ikabidi amwamshe mchizi ili apokee simu. Mchizi alipoicheki simu akakuta ni Dr. Lola anapiga. Bibie ikabidi aulize, kwa nini anakupigia simu usiku wote huu? Mimi nitajuaje? Haya, pokea simu. Mchizi akazima simu na kusema kuwa ataongea naye asubuhi. Vipi kama ikiwa ni emergency? Dr. Rotimi yupo, anaweza kumpigia akaimaliza. Bibie akalazimisha sana mchizi apokee simu ya Lola ili ajue kwa nini kampigia simu usiku huo. Kwa sababu ya mtoto aliyepo tumboni, naomba upumzike. Bibie alileta fujo, unaambiwa sipumziki hadi umpigie. Alileta vurugu sana, unaambiwa. Asubuhi Dr. Lola akiwa njiani anaelekea kazini, ghafla akakutana na Nesi Amara. Leo Amara amekuja kumweleza Lola kuwa awe mbali na mme wake na aheshimu mipaka, anapaswa kuacha kabisa kumpigia simu usiku wala kumtumia text. Kifupi, bibie alikuwa amevurugwa kinoma, hataki kabisa Lola awe na mazoea na mme wake. Akamwita Lola kuwa yeye ni malaya, ndiyo maana anakaa karibu na mme wake na anajua ana mke huyu. Kisha akajichenga zake. Lola akawa haelewi kwa nini ameitwa malaya. Amara amerejea nyumbani, anapiga soga na shoga yake kwenye simu. Stori zote ni kumuhusu mme wake. Siwezi kukubali nitulie wakati kuna kitu kinaniambia kuwa mme wangu ananisaliti. Sasa unatafuta nini? Natafuta ushahidi ili nijue kama kweli ananisaliti. Naangalia kwenye nguo zake, pengine naweza kukuta kondomu au chochote. Rafiki yake akamuasa kuwa aache anachokifanya. Akahisi rafiki yake hampi ushirikiano anaoutaka, kisha kakata simu. Bibie akaendelea kutafuta udhibiti hospitalini, huku mchizi anamwomba msamaha Lola kwa kila ambacho mke wake amekifanya, lakini Lola hakutaka kabisa kumsikiliza mchizi. Tumetoka mbali, unajua, mkeo kaniambia nikae mbali na wewe na ameniita mimi malaya. Mchizi akaendelea kumsisitiza bibie kuwa anapaswa amchukulie kawaida tu, kwa sababu pengine ni ile mimba ndio inamsumbua. Kisha bibie akakubaliana na mchizi na wakakumbatiana. Ile wamekumbatiana tu, kumbe kuna mtu alikuwa anawaona akawa na warekodi. Ile mchizi amefika nyumbani akakuta kila kitu hakiko sawa, kiko shagala bagala. Mchizi akaanza kufoku naambiwa kwa nini vitu vyake vimewekwa ovyo ovyo. Bibie akamwambia kuwa hajui imekuwaje. Akaendelea kuwa biza na matunda yake tu. Kwa nini umemchokoza Dr. Lola leo? Nilijua tu atakuja kukuambia. Kwa nini unatengeneza tatizo sehemu ambayo halipo? Tatizo lipo. Kwa nini hutaki kuniambia nini kinaendelea kati yako na Dr. Lola? Akamwambia hata pale ndani alikuwa anatafuta tu ushahidi. Kwa nini uko hivi? Kwa nini unajitafutia matatizo na unahatarisha afya yako? Nataka unijibu maswali yangu mawili tu. Kwa nini amekuja kukushtakia wewe? La pili, kwa nini anakupigia simu kila mara? Kabla mchizi hajajibu, Lola akapiga simu mtu wangu. Mchizi akachukua simu yake kisha kasepa. Mchizi amekuja moja kwa moja kukutana na Lola hapa. Wakati wote huo kuna mtu alikuwa anawaangalia kwenye kioo cha bajaji. Sylvin akamfungulia mlango bibie kisha wakasepa. Kumbe alikuwa ni Amara. Aliumia kinoma. Mchizi amerejea nyumbani akamkuta mchumba amekaa kwenye korido gizani. Ikabidi aulize kwa nini umekaa hapa? Bibie akamwambia kuwa ameondoka nyumbani mapema na amerejea usiku sana. Ulikuwa wapi? Mchizi akajitetea kuwa alienda kwenye kikao. Bibie ikabidi aulize unampenda Mchizi akamsihi bibie aachane na hizo habari, lakini bibie akamwambia kuwa nimewaona nyie wawili leo, nimekufuatilia nikamwona anaingia kwenye gari yako, hukupaswa kufanya yote haya, unapaswa kupumzika, wewe ni mjamzito. Bibie alicheka sana. Mchizi akamwambia kuwa anapaswa kuachana na hizo habari. Sasa Selvin akawa anaongea na simu na kumwambia mtu kuwa anapaswa kumtunza mtoto, kutoa mimba sio suluhu ya tatizo. Wakati wote huo Amara alikuwa anamsikiliza tu, akahisi pengine kuna mwanamke amempa mimba mchizi. Sasa Selvin alipotoka tu, Amara akaenda kuitazama simu ili ajue ni nani alikuwa anawasiliana na Selvin. Ile ameshika simu tu akaishiwa nguvu kabisa. Ghafla Selvin akarejea. Kwa nini umeshika simu yangu Selvin? Kwa hiyo unalala na Lola na umempa ujauzito, si ndio? Kwa nini unanifuatilia? Kwa nini usiniache na maisha yangu? Nikuache na maisha yako, sio? Mchizi akasepa na kumwacha bibie pale ndani. Leo Lola anampa ushauri Selvin kuwa haya yataisha tu, anapaswa kuwa mvumilivu kinoma. Napitia magumu sana Lola, na mke wangu ananipa mawazo mazito kinoma, haniache hata nipumue yani. Ile Lola anaendelea kumtuliza mchizi, ghafla akaingia Dr. Rotimi. Rotimi aliwakuta wanataka kushikana, akamuuliza mchizi, hauonekani kuwa sawa, kuna shida jamaa? Akamwambia tu kuwa nina mawazo. Kisha akamuuliza Lola pia, nimejaribu kukupigia lakini sikukupata, simu yangu iliibiwa jana. Kila mmoja alishtuka kinoma. Rotimi akawaambia kuwa safari yangu ya kuelekea Canada ni leo usiku. Kila mmoja alimtakia kila laheri mchizi kwa safari yake, lakini Rotimi ikabidi amuulize Selvin mke wake anaendeleaje. Selvin akasema kuwa anaendelea poa, kisha mchizi akajichenga. Leo Amara yupo kwenye gari tu anawaza kinoma. Nimekuwa mkweli na muwazi kwako Selvin kwa miaka 3 sasa, unaweza vipi kunisaliti kama hivi? Mwisho bibie akaahidi kuwa Selvin atapata maumivu kama ambayo anampatia bibie kwa kumsaliti. Leo Amara anaeleza mbele ya bodi ya hospitali kuwa mme wake amekuwa akilala na wagonjwa ofisini kwake, na kama haitoshi amelala na daktari mwenzake, na isitoshe huyo daktari mwenzake amempa mimba. Akaulizwa kama aliwahi kumshuhudia kwa macho yake mme wake anafanya mapenzi, lakini akajibu ni kweli nimewahi kumuona. Bibie akawaambia kinachomuuma zaidi ni kuwa mme wake amewahi kumwambia kuwa atamuacha na atampa talaka, kitu ambacho yeye hataki kabisa, kwani bado anampenda mme wake. Akaulizwa kama ana ushahidi kwa kila ambacho anakisema, akasema hana ushahidi, lakini hawezi akasema uongo juu ya mme wake, kwani anampenda sana. Mwisho wakamwambia kuwa watalifanyia uchunguzi hilo. Dr. Selvin leo anajitetea mbele ya bodi kuwa anampenda sana mke wake na hawezi akamfanyia vile, kwanza hayupo kwenye mahusiano na Dr. Lola. Lola pia akajieleza vile vile, kisha wakaambiwa kuwa uchunguzi unaendelea na ikigundulika basi leseni zao zitafungiwa. Umeenda kunishtaki kwenye bodi ili wanifungie leseni yangu, sio? Kama hakuna kitu kati yako we na Lola basi hauna kitu cha kuhofia. Kwa nini huniamini? Bibie alicheka sana. Naweza vipi kukuamini kama mtu anakupigia simu kila siku usiku? Naweza vipi kukuamini wakati meseji zenu mmefuta? Naweza vipi kukuamini wakati kila nikiwakuta mnakuwa mmekumbatiana au mmeshikana mikono? Unanilazimisha tu. Bibie alikuwa na wivu kinomu, naambiwa. Leo mchizi akamwambia bibie kuwa Lola sio mjamzito. Bibie akapoa kiasi. Kila kitu nilichokuwa ninakifanya ni kwa ajili yako. Alikuwa ananisaidia namna gani ya kukuokoa wewe? Kuniokoa kwa lipi? Selvin ikabidi ampe ukweli wote bibie. Siku moja mchizi aligundua mara kuwa ana ugonjwa wa moyo, na Lola alikuwa mtu wa kwanza kumshauri mchizi amwambie ukweli bibie, lakini Selvin aligoma kinoma. Lola alimbembeleza sana Selvin, lakini mchizi aligoma tu, akihofia kuwa anaweza kumpoteza mke wake pamoja na mtoto. Mwisho mchizi akamwomba Lola amsaidie kitu. Lola akakubali na kumwambia kuwa kuna daktari anamjua wa magonjwa ya moyo, anaweza kumsaidia hapo. Baada ya kupata taarifa hizi, Amara akaishiwa maneno kabisa. Wakati wote huu ambao Lola alikuwa ananipigia simu ni kwa ajili ya kunipa taarifa. Yule mwanamke alikuwa anapambana sana kunisaidia. Mchizi aliongea kwa uchungu sana, unaambiwa. Nilikuwa naogopa, nilikuwa na wasiwasi, pengine presha yako ingepanda. Wakati nikiwa bize na haya, wewe ulikuwa bize kunituhumu. Bibi akamuuliza kuhusu kila ambacho walikifanya hospitali. Mchizi akamwambia kuwa siku ile Lola alikuwa ananipa taarifa ili manesi wengine wasijue nini ambacho kinakusibu. Bibie akaishiwa maneno kabisa. Mchizi alimweleza kila kitu bibie na kumwambia kuwa aliambiwa kutoa mimba ndiyo njia pekee ya kuinusuru afya yake. Kinyonge sana binti akajichenga, lakini amefika mbele kidogo akazimia, ikabidi apelekwe hospitali. Mchizi kachanganyikiwa kinoma. Mwisho akamwomba Dr. Lola amsaidie ili kuinusuru afya ya mke wake. Bibie ikabidi ajitoe mhanga kwenda kufanya upasuaji wa mke wa rafiki yake. Upasuaji ukawa unaendelea. Wakati huo mwenyekiti wa bodi alikuwa anafanya mahojiano na Dija. Dija anaulizwa kuhusu uhusiano wa Dr. Selvin na Lola. Anawaambia ni wapenzi wazuri sana hawa, wanakula pamoja na wanafanya vitu vingi sana pamoja, na nafikiri wanafanya mapenzi kwenye wodi za private huko. Aliongea vitu vingi sana Dija. Mwisho akawaambia kuwa ana video aliwahi kuwarekodi wakifanya faragha zao kwenye korido. Mwenyekiti wa bodi akaiomba ile video ili aione. Wakati upasuaji unaendelea, Bodi inaendelea na uchunguzi huku. Amekuja Nesi Nonso, yeye anasema kuwa hao ni marafiki tu na hajawahi kuwashuhudia wakifanya mapenzi au tukio lolote la kimapenzi. Upande wa upasuaji huku hali bado ni ngumu, ikabidi Dr. Lola awaite manesi pembeni wakazungumze kidogo. Kazi ikaendelea, unaambiwa. Ronke naye akasema Lola na Sylvin ni washikaji tu, wanapendana sana. Kisha akawaambia kuwa aliwahi kuwaona kwenye maeneo korofi mara kadhaa. Dr. Rotimi pia akapigiwa simu naye akatoa maoni yake, hawa watu ni marafiki tu. Ile Dr. Lola anatoka, Dr. Sylvin pia akatokea. Dr. Lola akamwambia Sylvin kuwa mkeo anahitajika kumuona daktari wa moyo haraka sana, maana hali yake sio nzuri. Mchizi akataka kujua hali ya mama na mtoto, akaambiwa kuwa mama yupo sawa, lakini mtoto amefariki. Mchizi jasho likamtoka, nilipambana ili kuilinda afya yake. Mchizi alilia sana na Dr. Lola akawa anambembeleza tu. Leo bibie amepata fahamu. Mchizi akaongea naye kwa uchungu sana juu ya kila ambacho kimetokea. Bibie hakuwa na mudi ya kuongea kabisa, alikuwa na mawazo kinoma. Mwisho mchizi akamwaga bibie. Kabla mchizi hajaondoka, bibie akaomba simu yake kwanza. Mchizi leo akiwa nyumbani amepokea barua ya kusimamishwa kazi kwa kosa la kuvunja sheria za udaktari baada ya bodi kufanya uchunguzi wake wa kutosha, na leseni yake ya udaktari imefungiwa. Kwa hiyo hataweza kufanya kazi ya udaktari sehemu yoyote ile. Mchizi aliumia sana, unaambiwa. Ghafla yule mwanamke akatokea nyuma yake, akabaki amemwangalia tu, hakuwa na la kufanya tena. Sasa miaka imekimbia mtu wangu, miaka 9 imepita. Mchizi ashatengeneza familia yake nyingine baada ya kuachana na Nesi Amara. Leo Sylvin anaeleza kila ambacho kilimkuta mbele ya familia yake. Huyu anaitwa Gloria, ni mke wa mchizi, na huyu anaitwa Daniela, ni mtoto wake. Mezani kuna barua nyingi sana ambazo amewahi kutumiwa na Amara za kumwomba msamaha, lakini mchizi kwa kipindi hiki anafanya kazi ya pharmacy tu baada ya leseni yake ya udaktari kufungiwa. Upande wa Amara huku kazi yake imeshakuwa ni kuandika barua tu kwenda kwa mchizi. Ni miaka 9 sasa imepita tangu mchizi aachane na Amara. Leo mtoto wa Sylvin ametoka nje na kukuta barua imewekwa chini, akaichukua na kuingia nayo ndani. Akamwambia mama yake kuwa nimeona barua nyingine tena. Ile mchizi ametoka akapewa barua yake. Ikabidi bibia amwambie mtoto aende ndani, akabaki na Sylvin hapa. Bibia akamwomba sana Sylvin walau ajibu hizi barua ambazo kila siku huwa anatumiwa, lakini mchizi aligoma kinoma. Unajua kila ambacho amenifanyia yule mwanamke, alinitoa kutoka kwenye udaktari mahili hadi kuwa si chochote. Mchizi aligoma sana, lakini bibie alimbembeleza sana jamaa, lakini bado mchizi aligoma kuzijibu hizo barua. Leo Amara akiwa anaandika barua, ghafla mlango ukagongwa. Alikuwa anaingia Sylvin akiwa ameongozana na mke wake, mtoto wake pamoja na Lola. Sylvin akamtambulisha mke wake, huyu anaitwa Gloria na huyu ni mwanangu anaitwa Daniela. Mtoto akatoka pale alipokuwa amesimama akaenda mezani. Ikabidi aulize, unaandika nyingine tena kwenda kwa babangu? Kisha Amara akawakaribisha na wakaongea kidogo, lakini Amara akawaomba msamaha wale watu wote. Lola akamwambia, mimi nishakusamehe japo sitakusahau. Umenitoa kwenye taaluma yangu, ni miaka 9 sasa na nimeshakuwa mfanyabiashara mashuhuri, kwa hiyo nishakusamehe. Sylvin pia akamsamehe bibie baada ya kumwomba msamaha. Zogo likawa limeisha kwa kukumbatiana, lakini mchizi ameshaanzisha familia yake, kila mmoja atakuwa na familia yake sasa. Asante kwa kuwa pamoja nasi, endelea kushare, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu ya Zurio TV. Mimi naitwa Rio.